Zinadondoka kwake. Nafasi ngapi inabidi?
Doumbia kaingia uwanjani leo kapata nafasi ngapi?
Nafasi ngapi kakosa?
Kapewa nafasi ngapi?
Kakosa zote. Kakosa zote alizopewa, tatu kapewa, kakosa zote.
Huoni Laxi huoni.
Babu, sikiza nikwambie.
Hapana, mnamuonea Doumbia.
Ngoja nikwambie.
Mimi brother niko na
Nisikize nikwambie. Tuacheni wenyewe wanasemaje? Tuacheni ushawa. Tukae kwenye focus.
sasa Doumbia unamshawia nini?
Kama tunahitaji timu yetu iwe nzuri.
Sasa Doumbia unamshawia nini?
Kiukweli kwenye usajili wa striker wamekosea. Tuseme ukweli wa haki lillahi.
Kumbe akili ana. Sasa hiyo si ndio ungesema hivyo?
Kwenye usajili wa striker wamekosea.
Unamlaumu Doumbia, sijui unamlaumu Doumbia, sijui amefanyaje.
Sijui umenielewa? Ndio striker huyo.
Sasa Doumbia
Mule hamna Doumbia kama alivyosema K, labda kuna Doumbia walikuwa wanamzungumzia, sio Doumbia yule. Kwa Doumbia huyu jamani, hapana. Kocha, fanya kitu kinachowezekana. Usisikilize watu, Doumbia lazima acheze. Muache huko, si tukipata ushindi atacheza. Umeona ile mechi light wangeanza kikosi kilichoanza, tungepata ushindi. Na ndio tunavyochezaga kilichomaliza.
kilichoanza kilichomaliza.
Na ndio tunavyochezaga tunapata ushindi.
Mpe maji.
Si umenielewa? Mule tunamweka striker ili mradi tupate auheni. Tunamuombea, tunaacha kuomba matatizo yetu, shida zetu, tunamuombea yeye kweli, tunapata hadi dhambi, hamna striker mule. Huo ndo usajili nilousema wa uongo, ndo ule namba moja ule. Usajili wa uongo ndo nilosema ni ule. Sisi ndo tuna shida kubwa ya striker. Na striker yenyewe ndo aloletwa ni yule. Sasa yule na Selemani Mwalimu, si bora angechanganya hela za yule wakamwongezea Selemani Mwalimu.
Yaani yule na
Yule na Selemani Mwalimu bora wangechanganya hela za yule wakamwongezea Selemani Mwalimu kuliko yule. Selemani Mwalimu katupa magoli. Umenielewa? Hata kama hajapata magoli ila kuna nafasi unaziona anazikosa za kistreka. Sio yule.
lakini Fetete bado mna kiu na Selemani Mwalimu.
Kiukweli ni mchezaji mzuri.
Haya ambayo mnaopitia.
Kwa haya tunayopitia, mimi binafsi nina kiu naye. Nina kiu. Kuna vitu tulikuwa tunaviona vingi. Kwenye mechi tatu Selemani mmoja anapata. Kwenye mechi nne Selemani mmoja anapata. Hii mechi ya ngapi? Ya nne hii. Kwenye kocha mwenye akili zake, mwenye spirit, hawezi kumwanzisha tena yule. Hawezi. Yaani mechi ijayo Geita. Leo tumekutana na kosi wabovu. Sijui unanielewa? Kosi wangekuwa wamesimama kwenye msimamo, wanaitaka mechi, Kosi walikuwa wanatufunga. Dakika za mwisho Kosi wamekaa golini, yani wanautaka. Sisi ndio tunashindwa kuwapa. Wenyewe wanautaka. Watu tukutane na timu kweli inahitaji matokeo. Mimi hii Simba naivimbia.
Unakutana na Yanga Afrika sasa Fetete.
We usiongee hivyo vitu hivyo. Achana mambo hivyo. Hivyo vitu hatari baba. Hivyo vitu hatari.
Fetete unasema
Hivyo vitu usivizungumzie.
unakutana na Yanga Afrika hapo striker pale unasimamisha Doumbia.
Yanga Afrika wana uchu. Sijui umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Umeona wachezaji wa Yanga Afrika wana spirit ya mchezo, wanacheza mwanzo mwisho, wana force mwanzo mwisho. Sio kwetu. Kwetu hatuna design ya ile wachezaji. Umenielewa? Yaani kwetu hatuna design ya wale wachezaji. Hicho tu ndo tunachokikosa. Hii kuhama uwanja, kufanyaje, kujipotezea muda tu. Tena hao Coast tungecheza nao KMC, tungewafunga vizuri tu. Yaani hawa tungecheza nao KMC, tungewafunga vizuri. Huyu kukimbia kimbia uwanja kujipotezea muda tu.
Haya, shukrani sana.